Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi ise singekuwa nimefika 25,000 subscribers mazee. Na kitu ambacho najivunia zaidi, naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kinyama ise. Anyway, leo nimekuja kusogeshea story fulani ambayo imetrendi sana kule mtandaoni, ikizungumzia Bahati mwenyewe na mpenzi wake ambaye ni mke wake ambaye ni Diana Marua, ambaye sana wanamuita Diana Bahati ama Antimado, unaelewa? So Bahati mwenyewe kura zilipopigwa pale Mathare, ndio hivyo sasa kaja akapotea kabisa, hakuwa anaongea chochote, mambo yakawa mengi kule mtandaoni. Alafu ndio hivyo sasa mwenyewe mpenzi wake ambaye ni Diana Marua akakuja akaweka wazi kuwa yuko safi tu, kuna vitu ambavyo anashughulikia, atakuja kuweka mambo sawa. Anyway, hayakuishia hapo sasa. Hivi karibuni alafu Diana Marua mwenyewe sasa akapotea kabisa mtandaoni, akaweka kitu ambacho kilikuwa kinawashangaza sana wengi. Alikuwa amepost nini fulani moja ambayo iko na dove, unaelewa? So ndio hivyo, kutoka hapo hakuongea kabisa ise, unaelewa? Hicho kitu kiliwafanya watu wakashangaa, inakuaje Bahati mwenyewe aongei, Diana Marua mwenyewe aongei, unaelewa? Na unajua ikizingatia kuwa Diana Marua alikuwa mjamzito. Sasa watu wengi sana wakaanza kuzungumza, inakuaje? Mbona azungumzi lolote? Alijifungua ama ilikuwaje? So unaelewa? So vitu kama hizo ziliwafanya watu wengi sana kujiuliza maswali kwa kweli. Kando na hilo, kuna kitu ambacho kimetokea jana, unaelewa? Kitu ambacho kiliwashangaza wengi zaidi sasa. We, mambo ni mengi kwa kweli, muda ndio mchache. Bahati mwenyewe sasa amekuja kwenye channel yake ambaye, oh, no, not even a channel. Nazungumzia Instagram account yake, ndio hivyo akadelete kila kitu, unaelewa? Yaani ukiingia pale kwenye Instagram ya Bahati, yani Kevin Bahati ama Bahati mwenyewe, huwezi ona post yote maana amedelete kila kitu. So hiyo ndio kitu kimeacha watu wengi sana kinywa wazi, wanauliza inakuaje, mambo gani haya? Yani sasa hakuna mtu ambaye anaweza tuambia ukweli because hakuna mtu ambaye sasa hivi anajua lolote kumuhusu Bahati na mpenzi wake. Na fans wengi sasa wameanza kuuliza inakuaje, wako sawa, inakuaje, alijifungua, inakuaje, kila kitu kiko sawa, unaelewa? We, mambo ni mengi. So nataka tu drop comment pale chini useme unafikiriaje kuhusu hili, because ni kitu cha kushangaza kwa kweli, na tuzidi kuwaombea bwana, because bila maombi hakuna kitu kiendavyo vizuri. Bye bye till next time. Na tafadhali bwana, subscribe, like, comment. Ukipendezwa zaidi, share kwa marafiki zako, na waambie pia wa subscribe, mwambie mtu Mnyamwezi, mtu mbali kabisa. Nikizungumzia mtu mbali, si unajua ni Lamonike mwenyewe. Azidi kupaa juu zaidi. Nafurahia sana na familia nzuri, alafu mnanifanya najihisi mtamu. Bye bye.